Umetoka ndani umekuja kulala huko.
Mm.
Ndio.
Nini?
Umetoka ndani umekuja kusinzia huko.
Kuna shida gani?
Ah, mimi nimekuja tuongee. Mimi nilikuwa naona.
Tukaongea na tukaongea na.
Ah, tuongee hapa hapa. Sisi tumekaa hapa tunaongea.
Mhm.
Mimi nimekuja na wazo moja. Mimi nilikuwa nawaza watoto wabadilishe shule.
Tunapeleka shule gani?
Kuna shule hapo majirani yaani kuna shule ya watoto wa majirani hapo.
Mm.
Nataka shule kama ile.
Nenda kapumzika kwanza. Nenda kapumzike. Mimi mwenyewe sina muda wa ugomvi, kapumzike.
Ugomvi wa nini? Si tunaongea jamani? Nimekwambia nataka shule kama wanaosoma watoto wa majirani hapo.
Ndio maana nimesema sina mudi ya ugomvi, kapumzike ndani. Sina mudi ya ugomvi.
Ugomvi wa nini sasa?
Mama, sitaki tugombane, kapumzike ndani.
Tunagombana nini? Mimi nakwambia mambo ya shule za watoto. Tunachogombana hapa kitu gani? Eh? Sijaona kikubwa ambacho sisi tunagombana. Mimi nimekwambia nataka shule fulani hivi. Wewe unaniambia tunagombana nini? Kiasi cha wewe kusema umekubali watoto tuwahamishe, basi tuwapeleke international.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nifanye kazi gani mwanangu?
Mm. Sasa we toka hapa Jumatatu, sawa? Nenda mjini katafute kazi ama kibarua. Ukipata mimi nishinde nyumbani, nioshe vyombo, nipike, nikuandalie maji ya kuoga, alafu wewe hicho utakachokuwa unakipata hicho utakachokuwa unakipata ulete hapa tule, ulete hapa wewe upendeze, ulete hapa mimi nivae, ulete hapa watoto wavae, alafu ulete hapa umpeleke mtoto shule kwenye hiyo shule unaoitaka.
Sasa hayo yote yanakujaje?
Akili una
Kwa maendeleo ya watoto niwe sina akili tena?
wewe akili una maendeleo ya watoto yapi?
Sikusoma shule ya international.
Katiwa hiyo ya international. Hivi wewe kichwani zipo hazipo? Wewe
Zipo kabisa, zipo zimejaa tele.
kichwani
Ndio.
hivi wewe maisha yako unataka kuyafananisha na watu wengine, si ndio maanake?
Hapana.
Ila
Sisi tunaishi wenyewe humu ndani.
acha upumbavu mwendawazimu wewe, acha upumbavu.
Nimekwambia shule ya watoto.
Usipende kuiga maisha ya watu wengine, hujui wao hela wanatengeneza vipi. Ishi maisha yako simple, hujui watu hela wanatengeneza vipi. Hivi wewe, mimi ada ya 400,000 inanisumbua, alafu nitoke leo hii nimpeleke sehemu mtu analipa milioni 2 ada. Uona akili sawa sawa?
Mume wangu kuamua tu bwana. Kwani hizo ada kwani unalipa zote kwa pamoja?
Ehe, nipe njia ya kuamua, nipe njia ya kuamua,
Zile ada zinakuwa zinalipiwa kwa awamu.
nipe njia ya kuamua, nipe njia ya kuamua.
Wanalipa kwa awamu.
Ehe.
Hawalipi zote kwa wakati mmoja kwamba yeye ndio milioni 2 zote unazileta kwa
Kwani ile 400,000 mimi nalipa kwa pamoja? Kwa awamu na inanishinda. Alafu unaenda kuniambia sehemu eti mtoto nimpeleke 200,000 eti kisa watoto wa majirani wanasoma. Mimi namsomesha mtoto kwa sababu ya majirani? Yaani elimu ya mtoto kwa sababu ya majirani. Kwa mimi naanza kushindana na majirani, si ndio maana yake? Kwa sasa mimi nishindwe kufanya vitu vya maana kwa sababu eti majirani wanafanya vitu hivi, mimi nifanye vitu hivi.
wewe tu ndio umefikiria hivyo.
Kwa hiyo tunakuwa tunashindana sasa.
Wala hata tushinda.
Ila
Wewe tu mbishi.
yaani at least ungekuja ungesema mume wangu, mtoto anaposoma pale elimu yao duni, elimu yao ya kubabaisha, tumtafutie sehemu ambayo mtoto elimu itakuwa nzuri. Nimeona sehemu fulani. Eti oh, mume wangu mimi nataka mtoto tumtoe pale tumpeleke sehemu akasome kama pale kwa majirani. Wewe akili zako ziko sawa? Alafu yule mtoto wangu mimi sio mtoto wa majirani. Mimi ndio baba, naamua mtoto wangu asome wapi. Na kwanza nikuelekeze. Nakuelekeza wale wanaenda Kayumba. Ala, mimi nakuona, mimi nakutania. Mimi najua kutania. Kayumba vizuri tu, Kayumba. Aisam Alvin Kayumba.
Hapo kweli utakuwa umeamua.
Ili nijipange vizuri. Hivi vitu vinatakiwa kujipanga.
Ujipange nini? Kwa hiyo 400,000 Huku kwenye milioni 2 umesema milioni 2. Kwa hiyo 400,000 tena. Pia unataka kuwapeleka watoto Kayumba. Kweli jamani?
Nakwambiaje? Watoto sio kwangu mimi, au watoto wako? Watoto sio kwangu mimi.
Sio sawa.
Nani baba? Nani au wana baba wengine wale? Kama wana baba yao wapeleke kwa baba yao, ila kama mimi baba ndo nasema lazima niangalie ukuaji wa watoto wangu, lazima, kwa sababu nitakuja kumpeleka mtoto shule ya milioni 2, nishindwe kumtibia, ashindwe kula, ashindwe kuvaa. Sasa hiyo elimu atakuwa anaitengeneza vipi? Mtu anatengeneza elimu na njaa?
Watashindaje kula baba na? Wanashindaje kula?
Sasa huyo baba ndo anasema hawezi kulipa hiyo milioni 2.
Hicho hicho kama
Alafu mimi siwezi kufanya vitu kwa sababu ya majirani. Labda nikuelekeze hivyo. Siwezi kufanya vitu kwa sababu ya majirani. Mtoto wangu mimi sio wa fashion show. Yaani kwamba majirani haya, kwa hiyo wametoka kwenye shule ya milioni 2 wamempeleka shule ya milioni 5. Natoka napeleka shule ya milioni 5. Kuna watu wanaoa wanawake ila siku nyingi si tunaokota.
yaani mambo ya shule ndio mimi tena kutolewa akili jamani namna hiyo.
Mimi inawezekana nimeokota kweli.
Umeokota.
Wewe inawezekana nimekuokota. Haiwezekani kabisa. Yaani haiwezekani mwanamke mwenye akili timamu, mwanamke kiungo wa familia, mwanamke ndio mtu anayeangalia familia yake kuangalia ina mwelekeo gani. Mwanamke ndio anatakiwa, wewe ndio unatakiwa uilinde hii familia ionekane ya hadhi gani, ni wewe. Ila wewe tena eti unakopi maisha ya watu wengine. Wewe unahisi watoto wanaweza kaimba nani kama mama? Kwa akili hiyo.
Kwani na Simba, kwani mimi nawatakia mabaya? Si nimewatakia heri tu.
Eli ipi? Eli ya kuiga. Eli ya kuiga. Yaani unaiga maisha ya watu afu niwatakia heri tu, heri tu. Heri ipi? Heri ipi? Sasa vitu vya ajabu tu, mtu mzima unashindwa. Ndio maana nimesema sina muda ya kugombana na sitaki kugombana na wewe. Ungeniacha mimi nikapumzika zangu. Nyoko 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 nyoko, unakuja unapigwa makofi, unakuja kuona mimi mkorofi.
Ila kwa kweli usije ukawapeleka Kayumba. Waache hapo hapo kama ndio umeamua hapo hapo hapo. Usiwapeleke Kayumba. Naomba, maana nisije nikasema kusema mimi nakuamrisha nikatafuta hela nikafanyaje, hapana.
Yule anaitwa Alvin Langa.
Naomba.
Mdogo anaitwa Aisam Langa. Kama kuna jina lolote la shangazi yako pale mbele au la babu yako pale mbele, wataenda vile unavyotaka wewe. Ila kama ni watoto ambao wana jina la kwangu mimi, mimi ndo baba, mimi ndo kichwa, mimi ndo mwamba anayejua mfuko wangu. Sasa
Hata kama na yaani nifanye kama ombi tu. Naomba. Kwa hiyo 400,000 kitu gani? Na ushasema unalipa kwa awamu.
hivyo una akili wewe? Wewe una akili hivyo? Una akili wewe?
Usiwahamishe tena watoto, ukiwahamisha unawachanganya.
Unajua wewe nikikuendekeza, wewe nikikuendekeza, wewe nikikuendekeza, mimi nitaonekana lofa. Nakwambia nitaonekana lofa kiasi kwamba nitashindwa sasa kuhudumia watoto wangu. Wewe nikikuendekeza hivi, wewe ngoja, kama yule mtoto mdogo mwenye miaka 3, hebu niambie, nalipa ile 400,000 ya nini?
Ukiwahamisha unawachanganya. Si anasoma vizuri.
Miaka 3 anasoma nini?
Msingi unaanzia chini.
Chini. Sasa yule pale unamuona yule wa miaka 3, yule nampeleka pale kwenye 6,000, anaenda anaimba tu, ni kuimba na kucheza. Yule anaenda kuimba A for nini, B for nini, C for nini. Yule ni kuimba na kucheza. Yule bwana mkubwa pale mwenye miaka 5, yule nampeleka kwenye 21,000. Najua pale kwenye 21,000 atafundishwa kusoma kwa hatua miaka yake hii.
Yaani wewe mume wangu, tatizo lako ni mbishi, na hasa kitu nikikisema mimi ukisikiliza kabisa, sijui mwenyewe utakavyoamua ndio hivyo hivyo.
Umeona sasa hilo jibu la maana ulilotoa, hujui mwenyewe, mimi baba ndo nitaamua. Kenge mweupe.